Get the whole story.
Hujambo mtazamaji, na leo hii kipindi Shujaa wa Wiki kimekuleta hadi katika kituo cha polisi cha Rongai hapa katika eneo la Kajiado North, kaunti ya Kajiado. Tunakutana na huyu mwanadada ambaye ameamua kuleta magodoro, vifaa kama vile vya sodo na bidhaa nyingine, mtazamaji, za kuwasitiri waathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Wengine wanabakwa, wengine wanajipata katika ile kudhulumiwa kimapenzi kwa njia moja ama nyingine, lakini wanaporipoti katika vituo vya polisi hawana pa kurudi pale nyumbani wanapokuwa katika harakati za kutafuta haki. Bila shaka huyu ni mwanzilishi wa shirika maalum la A Pack a Month, ambapo takriban wasichana 400 wamenufaika na mpango wake wa kuwapa sodo kila mwezi katika jamii hii ya sana sana ya Wamasai. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, tukutane naye ili atuambie msukumo wake ni upi na vile vile anapania nini kama shujaa wetu wa wiki hii.
Kwa majina naitwa Jackline Saleiyan. Mimi ndio mwanzilishi wa shirika la A Pack a Month ambayo kwa jina lenyewe linasimamia pakiti moja ya sodo kila mwezi hapa Kajiado County. Tuko na wasichana 400 ambao tunafikia kwa sasa hivi. Pia tunafanya kazi na Gender Desk ambao tunawasaidia kudhibiti hali za waliodhulumiwa. Yes.
Hebu tuambie, hili shirika la A Pack a Month ulilianza lini na msukumo ulikuwa ni upi?
Msukumo ulianza tangu nikiwa mdogo. Nimelelewa na wazazi ambao wanapeana sana kwa community, lakini personal calling ambayo ilifanya niwe na sleepless nights ni 2018 ambapo nilipata wasichana wengi wanajifungua wakifanya mitihani, wengine wanafanya mitihani wakiwa maternity ward. So nikajiuliza, what is the problem, because mwanzo wakati labda wetu hakukuwa na vitu kama hivyo. Nikafanya utafiti kidogo, then kitu cha kwanza ilikuwa ku exchange sex for sanitary towels. Hawana shida ya sodo, kwa hivyo when they feel they need sanitary towels or when they need sanitary towels and the parents cannot for one reason or another provide, they trade sex to get money for pads or they have sex for the pads themselves. So nikaona ni jambo la kuhuzunisha, na wakati ule I had not started working. So what I did, nilitengeneza WhatsApp group na marafiki zangu, nikaanza polepole na wasichana 50 kwa sababu nilijua nikitoa za mboga pale, nikitoa ya nyama pale, ya kitunguu pale, naweza manage. Na ndivyo tukaanza tukakua hivyo. WhatsApp group bado iko. Supporters kuna wale ambao walitoka na wale ambao bado wapo. Ambao wale pia walitoka kwa sababu ya makali ya COVID, wengine kazi ziliisha, wengine pia wakajipata kwa shida zile zile. So pia hata walipotoka, some of them will come into my inbox and tell me, I don't have food, I also need some pads for my girls. So tukapata kitu ya kwanza lazima ukuwe msiri sana, kwa sababu huwezi enda kusema kwa WhatsApp group fulani na fulani. So inapata pia mara nyingi some of the WhatsApp group people we help, some identify cases for us, wengine bado wako na wanaendelea kutusupport. WhatsApp group haija grow sana, lakini mara nyingi natumia mtandao sasa kuomba msaada. Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp status. Sasa ndio nika take advantage ya social media kuomba msaada. Na so far so good, we have been able to get people who have supported us a lot. And we have one lady who caters for all the 400 girls, na wengine wanaoffer support services. Unapata mtu atasema sina hela ya kukupa lakini inaweza kufanyia auditing. Sina hela ya kukupa lakini nitakutengenezea website. So unapata watu wanakuja in different aspects.
Tunapozungumza sasa hivi tuko katika kituo cha polisi hapa Rongai. Utatuambia imefikaje mpaka ukaamua kwamba vita hivi, dhuluma za kijinsia, mpango mzima wa A Pack a Month lazima pia uenee katika vituo vya polisi, hususan hapa kwenye kitengo cha masuala ya jinsia?
So safari yenyewe ilianza kwa sababu kama nilivyokuambia wasichana ni 400 Na ni wa ages 10 to 24. Wengine are in young marriages, what we call teen marriages. Wengine wamedhulumiwa na sina mahali pa kuwaweka, kuongea ukweli, ambapo hali ni secure. So wanakuja labda wakati mwingine kuripoti, anaripoti labda dhuluma, alafu kwa sababu labda police station hawana mahali pa kuwaweka, inakuwa tutasuluhisha kesho. Sasa nikajiuliza, huyu mtoto ataenda wapi? Ama huyu mama na mtoto wake ataenda wapi? Ama labda huyu kijana atarudi wapi? Wakati ule bado unaona ni wakati wa COVID. Mara nyingine kuna curfew, mara nyingine hakuna. Umekuja umeripoti, umeambiwa haya, rudi nyumbani. Utarudi vipi na hiyo insecurity? So kuna mtu ambaye mfadhili mmoja alikuwa amenipa kitanda, maanake nilikuwa nimemwambia ningependa kuanza center ya wasichana, lakini sikuwa tayari kwa sababu inatumia hela nyingi. So nikaonelea hiki kitanda kabla hiyo center ikuje, nitafute mahali naweza peana hiki kitanda kiwe cha manufaa kwa community mzima. So ndipo nika approach the OCPD wa Kajiado North Sub County. Nikamwambia, oh, mimi ni fulani na fulani, ni ule msichana wa pads. Nilikuwa nataka kama mnaweza nipa nafasi so that you're able to assist. And then unapata wakati mwingine kuna hizi tunaita transition. Transition, labda mtoto msichana ama kijana ameletwa hapa, lazima apewe placement. Kabla afanyiwe placement, atakaa wapi, atalala wapi? So that's why I brought the bed here. Nilipoleta kitanda tena nikarudi nyumbani, hakuna usingizi. Kitanda kitalaliwa vipi? Hakina mattress, hakina duvet, hakina nini. So nikaongea na bado marafiki wale wangu, nikamwambia, naomba tafadhali support yenyu, tununue mattress na tununue duvets. And then now sisi tutaendelea kupeana ile pads ya kawaida as we have always been doing it. So that's how we ended up doing this today.
Wale ambao tunapata hapa wengi ni wale ambao hawajiwezi, kama wale watoto ambao wametelekezwa, wakija hapa watapata mahali pa kulala, watapata kitu cha kujifunikia. Wale wako na watoto wadogo, pampers ziko, wataka kwa hali safi ya mazingira safi. So sisi tumeshukuru sana.
Kama Paka Month ako na wasichana wachanga ambao walikuwa early teenage pregnancy, walipata uzito wakiwa wachanga, that is early marriage pregnancy, I mean early teenage pregnancies, na ameweza kuwasaidia, wameweza kukubali, kujikubali na hata wamerudi mashule na kusoma. Kama serikali tumeweza kushukuru kwa kazi mzuri ambayo anafanya, na tunaomba pia other organization waweze kuja on board, waweze kutusaidia, kusaidia kushirikiana pamoja na serikali ili tuweze kusaidia community zetu na jamii yetu around this place.
So utapata mara nyingi wanapata mahali pa kulala kwa sababu one, ukiwa umedhulumiwa, umepata labda huduma za hospitali na labda huwezi afford ile ada ya kuwa admitted kule, ama labda unangoja placement, wako na mahali pa kukaa, pa kulala, pa kutulia pamoja na watoto wao, kwa sababu wengine wanakuja hapa pia pamoja na watoto. So ukiangalia kwa hizo kesi ambavyo zinakuwa nyingi nyingi, wanapata mahali pa kupumzika, mahali wanaweza ita nyumbani, hata kama ni temporary, at least they have a peace of mind. So utapata kama hapa sasa hivi kuna kesi mbili tayari wako pale, zingine umeziona zinaingia tu tukiwa hapa. So by the end of the day utapata hapa pia kumejaa. Yes.
Na hapa katika kituo hiki cha polisi hatujaona tu magodoro peke yake. Kuna pia sodo, kuna masks, kuna diapers. Kwa nini unaamua kuleta vitu hivyo kwa ujumla sana sana?
So pads tunapeana kwa sababu ya female inmates ama victims ambao wamekuja. Unajua ukidhulumiwa hauna wakati wa kupack vitu. Wakati mwingine wanakuwa so traumatized, unaona damu ya hedhi imeanza ghafla kama emergency, na labda mtu hakuwa amejipanga, zinaanza tu kama hujatarajia, so lazima umsitiri ili aweze kukua na a comfortable time at least akiwa hapa. Diapers haswa ni za wale ambao wako hapa na wako na watoto. Mara nyingi utapata hapa kuna changamoto kama labda za nepi, kwa sababu nepi zinahitaji maji na sabuni, lakini diaper at least ni Disposable na ni wanaweza kusaidika. Pia kuna Macintosh ya kuzuia mattress kupata mkojo. Wakati walikuwa wananiambia challenge ingine ni diapers zinaweza isha, labda umefunga mtoto huku umejipanga, anakojoa kitandani. So ndio maana tumeleta Macintosh hapa na pia chupi za kuwasitiri ambao wanaohitaji.
Na wanasema kwamba hakuna lile lisilokuwa na panda shuka zake. Pengine unaweza gusia zile changamoto ambazo unapitia. Wakati mwingine unasikia pengine kama utakata tamaa, lakini bado unaendelea tu kusukuma mpaka sasa tuko 2022.
Changamoto zipo. Mwanzo unaangalia the psychological aspect ambayo hao wasichana labda wanapitia. Kuna wale watakuja mtu amelia, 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 unashindwa sasa pia wewe utamsaidia vipi. Pia kuna ile conditioning ya GBV, ya abuse ambayo iko. Utapata mtu umekuja umemshtaki leo, kesho umechange mind. And victims mara nyingi wanakuanga conditions, because sometimes abuse is like taking drugs, you become addicted. So unaona wanashindwa hata wao kujitoa. Sasa wewe kama msaidizi unatamani sana ajitoe pale kwenye dhuluma, lakini yeye mwenyewe hajaamua. Sasa the best thing you can do ni kumsaidia wakati ule, kumwombea na kumtafutia mawaidha ama counselors. And then sasa anasonga hivyo. Kuna wale ambao wamekuwa brave enough na wameweza kutoka, na kuna wale ambao bado tunang'ang'ana na wao. Challenge ingine ni COVID. COVID ilipokuja unapata kama hivyo marafiki wengine wamekosa kazi, so hakuna jinsi ya kusustain the project. So unapata ufadhili wa hela zinapunguka. Kununua pads ni do, kununua mattress ni hela. Sasa unapata hivyo. Then challenge ingine, wale ambao walikuwa wafadhili wakati ule, sasa pia wao wanahitaji msaada wako, kwa sababu kuna wale ambao ulipata hawana chakula. Huwezi muignore useme no, lazima pia yeye utamsaidia. Challenge ingine kuu ni wazazi pia wameachilia watoto sana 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 sana. Unapata huyu mtoto atakuelezea, nilijaribu kumwambia mom, nilijaribu kumwambia dad, labda ninadhulumiwa. Ama unapata wazazi wenyewe ndio wanafanya hiyo dhuluma. Kuna wazazi ambao wanadhulumu watoto wao. Ama unapata mzazi amekuwa too busy, hana time na mtoto wake, ingawa anadhulumiwa labda na uncle yake ama cousin yake, hatajua, na iwapo atajua, atajua huko wakati mambo yashaharibika. Ni kweli kuna wakati unafika unaanza kusema, ai jamani, nilijiingiza wapi hapa? But ninakaa hivi najiambia kila mwezi wasichana 400 wameniangalia hivi juu, ni mimi tegemeo lao. Labda watu wengi wamewaahidi mambo mingi, labda kama wale young mothers wapata labda aliahidiwa kitu na mwanaume haku complete ama haku fulfill hiyo promise. Ninajiambia tu kwa roho yangu, I promised these girls nitawashika mkono. So out of integrity and commitment to my words, I make sure I continue. Above all ni maombi, maombi, maombi. Nina marafiki, nina wazazi ambao wananishikilia sana kwa maombi, na pia wasichana wenyewe nawaambia, ukienda huko nje, hata kama labda omba, kama wewe ni Muislamu, swali for me, and then we are able to move forward. But msukumo, wakati mwingine unakuwa discouraged, but you keep going because between you and life, you are the only thing perhaps this girl has. Yes. Kwa kweli sijui ofisi nyingine ambayo iko na facility kama hii ya kushughulikia waliodhulumiwa. Not that I know of. Ngong ndio kuna gender desk ambao tuna work pamoja, lakini hawana facility kama hii. Rongai ndio sasa wako na facility kama hii ambayo inaweza accommodate kitanda na mattress. So hiyo sasa ndio yenye those are the statistics that I have with me. If it is the issue of kupigiwa simu, when they need something, they call. Kama labda pads zimeisha, wataniambia pads zimeisha, diapers tunahitaji. Je, umebakisha kamchele mahali, tusambazie, like that. Kwa sababu victims wanapokuja hawako kwa ile rota ya mahabusu. Sasa hawezi kula kule na amekuja.
Unapata kama ofisa hawezi mwacha mama na mtoto akae njaa, so atapiga simu na aombe msaada.
Tuzungumze kwa mfano miaka 3 kutoka sasa, malengo yako ni yapi?
Mwanzo acha niseme I'm very apolitical, mimi sipendi siasa. Langu ni kuserve community. Wakati tulipohitimu ama kugraduate, tulipewa kitu tunaambiwa ni the Order of the Towel by Daystar University. Tuliambiwa the greatest person is the servant to all. So mine is to come and serve my community in Kajiado County and hopefully beyond. Ndoto within the next 3 years we hope kukuwa na center ili tuweze sasa tuna support vitu kama hivi, center ambayo waliodhulumiwa wanaweza kuja, wanaitumia kama transitional home, wanakaa kidogo, tunawasaidia, tunawaboost na counseling, vitu kama hivyo. For mwelekeo wetu ni kukuwa na center ambayo itakuwa kama nyumbani kwa wale ambao wanadhulumiwa.
Na ndio maanake wewe ndio shujaa wetu wa leo.
Asante, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo amekuwa ni Jackline kutoka hapa maeneo ya Kajiado North, na kutoka kwangu Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada kwenye kipindi chetu cha Shujaa wa Wiki. Hadi wakati mwingine, kwaheri.